Lakini yangu kwanza nimshukuru sana party leader wa ANC, na niseme ya kwamba kwa kweli hivyo anavyotuambia ama kutuelezea, Mheshimiwa Rais hakutaka tukue na swala ya hii kucontest BBI. Kwa hivyo mimi nimshukuru kwamba ni vizuri sana kama Wakenya hivyo amesema, tutakubaliana na hata tukiondoka kuingia kwa county assemblies na tukuje katika bunge tumalizie, na natarajia yale hayaendi referendum yatakuwa yametolewa, ni kumaanisha yamepitishwa. Kwa hivyo yale yanaenda referendum ni yale tuliweka kwa katiba kwamba ni lazima uipitishie kwa referendum. Tunatarajia hivyo. Jambo la pili ni mshukuru pia sana kwa maana hao ndio wameonyeshana kweli kuna kuzungumzana, kwamba unaenda mnakutana, kama kuna maswala hamkubaliani, mnarudi kwa meza, mwazungumziana, mwaelewana na inaingizwa. Maana Wakenya wengi kule Bomas walilia maswala mengi, lakini tunafurahia kwamba tunaona kuna hiyo kuzungumzana. Kwa hivyo kama kuna kuzungumzana, hatufai tena tuseme tunaweza enda BBI ya contest, maana kuna kuzungumzana. La mwisho ni kwamba tuitengeneze BBI iwe ya kusaidia Wakenya. Maswala ya 2022 tuyaweke kando kwanza, kwa sababu tunajua 2022 hivyo ametuambia leader, akifika yule anataka kusimama rais, mimi nina kura yangu, wewe una kura yako, wewe unajua Kenya mahali imefikia, maswala yale yanasumbua Kenya mwayajua. Na mimi hupenda kusema wazi kwamba Kenya ya 2022 si tunataka kuona mabadiliko kabisa, hatutaki mchezo. Maana tumepatia watu wametengeneza nchi, kuna yale watatuachia mazito sana. Kwa hivyo lazima tutafute mtu mpya yule atakuja kutupatia yale tunataka kuona. Kwa hivyo hapo hatufichi. Kweli hapo? Tuko sawa hapo? Hata hiyo ni ELACHI. Mimi yangu direction ni kwamba wale wako kwa viti saa hizi, mi nawaombea waende nyumbani salama. Na sifichi, si niko Jubilee. Naambia Jubilee, Mungu amewapatia miaka yenu 10, funganyaneni virago, mfanye nini? Mwende nyumbani. Mtu mwingine aje afanye nini? Atengeneze nchi. Na hiyo itasaidia Kenya yetu na isaidie kweli hata si Kenya lakini East Africa nzima. Kwa hivyo party leader, nakutakia mema, na sisi tunaendelea door to door, na nyinyi mtuungane na nyinyi, na nitaomba niondoke sababu najua nimeweka clerks pale wasione tumewakalisha sana. Mungu akutendee wema mnapoanza drive yenu. Mbarikiwe sana.